Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Kila mmoja anaenda mbio katika dunia hii kwa lengo la kutafuta kitu kimoja, kitu ambacho kwamba pia wanyama wako na haja nacho, kitu ambacho kwamba pia majini wako na haja nacho, na sisi tunakitafuta kitu hicho, lakini tumetofautiana kwa njia ambayo kwamba tunaishika ili tufikie kupata kitu hicho. Kitu chenyewe kinaitwa happiness, furaha na utulivu na saada. Kila mmoja anahitajia hicho kitu, na hakuna mtu atakwambia mimi sina haja na furaha wala utulivu wala happiness. Na leo waliokuwa maskini wamedhania aliyokuwa na mali yuko na furaha na yuko na happiness, lakini uhalisia unasema usingizi utakaolala nyumbani juu ya mkeka ni bora kuliko usingizi utakaolala hospitalini juu ya kitanda. Uhalisia unasema ya kuwa kuishi fakiri na afya nzuri ni bora kuliko kuishi na mali na hali ya kuwa uko na magonjwa. Wengine wakadhania mwenye furaha ni yule ambao kwamba yuko na cheo, akisema anasikika. Wengine wakadhania wenye furaha ni yule ambao kwamba yuko na watoto. Wengine wakadhania mwenye furaha ni yule ambao kwamba chochote anachokihitajia anakipata. Lakini hawa wote kiuhalisia hawana furaha. Ni wangapi wenye watoto wanajuta kwa nini wamezaa? Ni wangapi wenye mali wako tayari kuitoa mali yao lakini wapate afya? Ni wangapi wenye vyeo hawalali kwa utulivu na furaha? Lakini ni yupi mwenye furaha? Ni yupi mwenye saada? Ni nani ambao kwamba yuko na furaha? Ni nani ambao kwamba yuko na saada? Kuna hadithi moja, hadithi al-Qudusi, Allah tabaraka anasema, tusikilizeni kwa makini maneno haya alafu tuyalete katika uhalisia wa maisha yetu, kwa sababu leo kila mmoja yuko na dhiki, leo kila mmoja yuko na stress, leo kila mmoja tunaishi kwa majumba mazuri, lakini nyoyo zetu zatoa uvundo kwa dhiki tulizokuwa nazo. Anasema Allah tabaraka wa taala, la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantakilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Hawi mja katika waja wangu yeye yuwafanya ninalolipenda, kisha aliwache afanye linalonichukiza na lile ambalo kwamba mimi nalichukia, isipokuwa na mimi nitamgeuzia hali anayoipenda, nimpeleke kwa hali inayomchukiza, nimpeleke kwa hali ya dhiki na tabu. Mnaonaje maisha yetu ya leo? Wallahi, yake ya Mungu, zile nyumba za udongo zisizokuwa na tiles waliokuwa wakiishi babu zetu walikuwa wako na tabasamu, na nyumba leo za leo za meremeta nzuri, lakini tunaishi na masononeko mengi sana. Wazazi wetu ilikuwa hawajui kupiga pasi nguo, lakini ilikuwa vazi lao la nyoyoni mwao ilikuwa lapendeza kuliko vazi lile linaonekana na kila mmoja. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kuwa Saa hii tuko wakati ambao kwamba wengi wetu tunashindana kwa maasi Mola wetu. Vipi sisi tutafanya mambo yanayomuudhi Allah kisha tutarajie kuishi juu ya ardhi ya Allah hali ya kuwa tuko na furaha na tuko na happiness? Inawezekana vipi? Pigeni tu mfano mdogo peke yake. Wewe mtoto wako uliomzaa anaishi ndani ya nyumba yako, ikiwa hafati maamrisho yako na yuenda kinyume na kile unachokipenda wewe, bila shaka yule mtoto itakuwa aishi na amani katika nyumba yako. Kila wakati utagombana naye na itafikia wakati mwambie toka, sikutaki nyumbani kwangu. Je, Allah aliyotuumba sisi akatuweka juu ya ardhi yake ambayo kwamba ni wasia, sisi tunamwasi yeye, alafu tunataka tuishi hali ya kuwa tuko na amani, tuko na furaha, tuko na happiness? La, mshairi ameelezea uhalisia wa maisha tunaoishi sahihi. Mali ara nnasa kulluhum niyamu yarawna albatila fala ghiratun wala qiyamu yaquluna nahnu almuslimuna haqqan wa qulubuhum nahwa almasiyati hiyamu qad taghalghala fi sudurihim alfisqu wa in tansah fa innaka anta almulamu والمنكر اليوم أصبح حلالا والمنكر اليوم أصبح حلالا ليس كما كان بالأمس حرام فترى ذاك لاهن وذاك يلعب وهذا يعد ما جمع وهمه الإتخام وأسفا على دين النبي الأمي فلاتبعوا سنته ولاتبع الإمام. Subhanallah. Zamani ilikuwa ikifanyika maovu, mtu anayeona lile ni baya yuko na sei, yuweza sema ni baya na atapata sapoti ya watu. Lakini leo ifanyike ovu, wewe useme ni ovu, itatumika ile kaida ambayo kwamba Nabii Allah Lut alikuwa akiambia watu wako haya ni maovu, akaambiwa akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Hiyo ndo kaida inatumika mpaka leo. Ukisema ni maovu utaambua sahaba 2023, Masha Allah, nenda zako tuache na maovu yetu. Bali inafikia watu kusema ya kuwa ikiwa sote tutaingia peponi, basi Allah taudhulumu moto. Nyinyi nendeni mukaswali swali muingie peponi, tuacheni sisi, Allah tuingize motoni, wahusu nini? Na haya maneno watu wanayadhania ni mepesi sana, lakini ni maneno mazito sana. Watu wanaona machafu, lakini hawana ghira na dini yao wala hawayakanyi, bali ndio maendeleo saa hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, idha asbaha almarufu munkara walmunkaru ma'rufan fantadhiru saa, ikiwa maovu yatachukuliwa ni kama mema na mema yatachukuliwa kama maovu, ngojeeni kiyama. Bimaana leo mtu kusimama mbele ya watu afanye jambo zuri anaona haya, lakini mtu kusimama mbele ya watu afanye jambo ovu yuona fakhri na maendeleo. Ndo maisha ambayo kwamba tuko nao sisi. Tunasema sisi ni Waislamu kiuhakika, lakini nyoyo zetu zinapenda kupita maelezo maovu na machafu. Katika vifua vyetu kuna tokota ufiski na uchafu na uovu, na yule ambaye kwamba yotoa nasaha ndiyo anaolaumiwa kimbelembele ya kuhusu nini, bali mtu anaweza kuambia min husni islami tarkuhu ma la yani, hii haikuhusu wewe. Tunasahau Mtume pia alisema man lam yahtam bi umuri almuslimina falaysa minna, yoyote ambaye kwamba hatayatilia manani na mazingatio mambo ya Waislamu si katika sisi. Na sisi ni sawasawa na meli iliyoko na tabaka tatu. Kuna watu wanaishi chini, katikati na juu. Ikiwa wale wa chini tutawaona wanatoboa, tuseme haituhusu, wanatoboa sehemu yao, shori zao, yale maji yakiingia pale wataangamia wa chini tu, ama hata wa juu pia wataangamia. Sote tutaangamia.
Kwa hiyo wajibu wetu ni sisi tuelezane, sisi tunasihiane. Wale ambao kwamba Allah amewajalia wameongoka awapatie thabati, na wale ambao kwamba wamepotea Allah warudishe nyuma, watubie na wawe bora zaidi kushinda wale ambao kwamba walikuwa wameongoka. Watu wengi tumeghafilika sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema kullu ibn adam khata, kila binadamu ni mwenye kukosea. Alafu angalieni hapa Mtume ametumia sighatul mubalagha, amesema kullu ibn adam khata, hakusema kullu ibn adam khati. Khati ni mkosaji, lakini khata ni mwenye kukosea sana. Yani binadamu yuokosea sana, saa hizi atakosea, umemsamaha, baada ya muda atarudi tena akosea. Hii ndio uhalisia Allah ametuumba nao, na Allah mwenyewe wajua ya kuwa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu ameumbwa ni dhaifu, mara nyingi ni mwenye kukosea. Lakini hali za watu katika kukosea, tuko katika hali nne. Mimi na wewe leo tujipime katika hizi hali nne, tuko kwa hali gani? Kuna muumini ambaye kwamba akikosea yeye anahuzunika baada ya kufanya yale makosa, mimi nimemwasi Mola wangu, mimi nimekeuka mpaka wa Mola wangu, e Mola wangu nisamehe, sitarudia. Huyu ni mu'min, anahuzunika kwa yale maovu ambayo kwamba ameshayafanya. Na hakuna mtu ambaye kwamba Allah amemuumba katika dunia hii binadamu hana madhambi wala hakosei, hakuna, hata awe wali kiasi gani. Allah alishasema katika Qur'an, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau Allah ingekuwa anawaangamiza watu kwa maovu wanaoyafanya, basi hakuna kiumbe yoyote angebakia juu ya ardhi, sote tungeangamizwa, mpaka mawalii, mpaka wachaji Mungu, sote tungeangamizwa. Lakini kwa sababu Allah ni mwingi wa rehema, yuwaturehemu, yuwatupa muda tunakosea, akijua mja wangu huyu atarudi nyuma, atambue ya kuwa yuko na Mola mwingi wa kuhurumia na Mola ambao kwamba yumwadhibu mwenye kukosea, atakuja ombe msamaha. Hali ya kwanza ni mtu anayekosea kisha anajutia na anapata maumivu, mbona mimi nimekosea? Ndio kaona Allah aliposifu waumini akasema uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wachaji Mungu. Akieleza sifa zao akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mbele ya sifa wachaji Mungu akasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Wachaji Mungu ni wale wakifanya machafu au wakidhulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah na haraka wanarudi nyuma kumwomba Allah msamaha. Hali ya kwanza ni hiyo. Hali ya pili ni wale watu ambao kwamba hawapati furaha mpaka pale watakapomkasirisha Mola wao. Yaani kuna watu katika dunia hii wao hawafurahiki mpaka Allah akasirike. Ndio kaona harusi zetu tunasema ni sherehe za furaha. Hatuwezi furaha zetu zikanoga mpaka Allah tulani. Hatuwezi furaha zetu zikanoga mpaka Allah tukasirikie. Ndio hivyo tulivyowekewa saa hii katika nature na maadili yetu, hivi ndio tunavyofanya. Na nyote mnakubaliana na mimi, ndoa ni ibada, lakini ndoa ile yazalisha laana, ghadhabu, madhambi, hasira, pamoja na kuwa ni ibada. Badala ya ibada mtu apate thawabu, lakini ndoa zetu za leo tupata madhambi, tupate thawabu. Pamoja na kuwa ni ndoa ndio, lakini madhambi ndio tuwapata. Hii ni hali ya pili, mtu hafurahiki mpaka pale atakapomwasi Allah. Akishamwasi Allah apata furaha. Mtu ampata msiba, babake amekufa, ili kutoa stress kwamba wacha nikapige bia kidogo taska, stress ziniondokee mimi. Au mwingine kwamba wacha nikavute bangi ndo stress ziniondokee, hii sasa nishapata utulivu, nishapata furaha. Hii ni hali ya ngapi? Hali ya pili, hatufurahiki mpaka pale tutakapomwasi Mola wetu. Na bila shaka hali ya pili ni ya hatari kushinda ya kwanza. Hali ya tatu, kuna wale ambao kwamba wao hawaipati furaha mpaka wamwasi Allah, na furaha yao haitimii mpaka waamrishe watu kumwasi Allah. Ha? Leo nenda kwa mtu mwambie nisaidie kidogo pesa, watoto wangu hawana chakula, atakwambia sina, lakini ngojee ifikie Jumapili, atakwambia nakununulia kilo moja tu, kesho tukitafuna sote. Atakununulia kwa sababu ndio utampa company eti. Mtabakia mkiongea na huku mwatafuna tu, twende kazi mwatafuna tu. Hii ndo hali ya tatu. Watu hawatosheki kwamba sisi tumwasi Allah, bali tunawaamrisha wengine wamwasi Allah. Ni kama wale makafiri waliposema, waqala alladhina kafaru ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay. Hawa makafiri wanaambia wenzao, fuateni barabara zetu, hata kama ni mbovu tufuateni tu, sisi tutabeba madhambi yenu, msiwe na wasiwasi. Leo mtu akiambiwa hesabu madhambi yako wewe binafsi, sio uliyofanya miaka 5 nyuma, uliyofanya tu jana hadi leo, huwezi hesabu, umesahau kwa sababu ni mingi. Lakini Allah hajasahau wala haijapotea. Na hapo hapo tena unaenda kubeba madhambi ya wengine unaosponsor kwa kumasi Allah tabaraka wa taala. Subhana malik al-Quddus. Hii ni hali ya tatu. Mtu haridhiki kwa kumasi Allah yeye mpaka pale atakapoamrisha wenzake pia wamasi Allah. Hali ya mwisho ya hatari kabisa ni mtu pale anapomwasi Allah kisha Allah anamstiri kwa kuwa yeye amemuasi, anatoka mbele ya watu anajigamba na anavimba, mimi bana nimeshafanya, usinione hivi bwana, mimi ni muhuni kukuliko wewe. Kwa wafanya leo, sisi tumefanya kitambo. Ikiwa waanza na mmoja, sisi tushapiga wengi. Ikiwa umefanya uzinifu na msichana mmoja, sisi hata tukiambiwa tuwahesabu hatuwakumbuki. Yaani mtu aona yeye ndo fakhri, yeye ndo mbabe, yeye ndo shujaa wa watu, kwa sababu mwasi Allah kwa kila njia. Kisha Allah amemstiri, bado yeye yujitangaza mbele ya watu. Kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote Allah atakuwa ni mwenye kuwasamehe isipokuwa mwenye kujitangaza mbele ya watu, baada ya kuwa Allah amemstiri. Wakati Allah yuko na uwezo wa kutufedhehesha, yuko na uwezo wa kutoa stara yake kwetu sisi, lakini pamoja na hivyo, badala turudi nyuma, tunajifakhiri na tunatoa stara ya Allah, kumwambia tuna haja na stara yako. Kwa hiyo Waislamu, ni sisi turudi nyuma na tuhisabu nafsi zetu kwa yale maovu ambayo kwamba tuko nayo. Hatuwezi kuishi kwa amani, kwa furaha, kwa utulivu wakati sisi tunamuasi Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani. Mmoja katika watu wema anasema maneno haya mazuri, anasema idha raaita Allaha yun'imu ala shakhsin wa raaita hadha ash-shakhsa mutamadiyan fi ma'siyatihi fa'lam anna dhalika min makri llahi bihi. Ukimwona mtu ambaye kwamba Allah anamneemesha, anampatia mamali, neema za kila aina, kisha huyu mtu bado yuendelea katika kumasi Allah tabaraka wa taala, basi fahamuni ya kuwa hiyo yeye kuneemeshwa na kuendelea kumasi Allah ni miongoni mwa vitimbi vya Allah anavyomfanyia yeye. Angalieni Allah katika Qur'an anasemaje, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Walipoyasahau na wakayapuuza yale wanaokumbushwa, wacheni kufanya hivi, hatusikii tufanye hivi, ndo Allah ametuamrisha, hatusikii tuacha. Allah sema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu, wakawa na neema na mabilionea na mapesa, maisha ya raha, magorofa, yo change gari hii gari ile. Ukimwona kila kitu anachohitajia mtu duniani yeye yuko nacho, Lakini miaka mingapi utaishi na hizo vitu? Hakuna siku ambayo kwamba tutaingia kaburini. Hakuna siku ambayo kwamba tutarudi kuhesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Hakuna siku ambayo kwamba hii mali yetu tutaiwacha. Utabakia wewe umechuma mali nyingi, wengine watafaidika nayo, lakini hisabu ile mali utarudishiwa wewe uhesabiwe. Lazima Allah tutuhesabu tu. Allah sema akhadhnahum baghta, tulipowaneemesha tukawafungulia milango ya kila kitu, hapo ndipo tunawachukua ghafla. Faidha hum mublisun, wanakata tamaa direct kwamba hamna tena muda wa kurudi nyuma kurekebisha, kwa sababu time is over na maji yameshamwagika, hayawezi kuzuleka tena. Kwa hiyo vijana wenzangu, sisi tunasema kwamba tunakula ujana, fainali uzeeni. Ni nani wakupatia guarantee kwamba utafika fainali? Unaweza tolewa kabla hujafika fainali. Hivi hatuoni ya kuwa ni kwa nini wakati tunaoishi saa hii wazee wanahesabika kwa vidole vya mkono? Wazee ni wachache, wanahesabika kwa vidole vya mkono. Ni kwa nini? Ni kwa sababu vijana hawazeeki. Vijana wanakufa kabla ya kuzeeka. Kwa hiyo lazima sisi tujiandae na turudi nyuma tujirekebishe. Hivi kweli sisi tutakuwa tuko na akili timamu ikiwa tunaenda mbio tupate maisha mazuri kwa miaka 60 hadi 70 na tusahau kutengeza maisha yetu yawe mazuri kwa maisha ya milele? Hakuna tena kufa. Wewe uambiwe tu hapa, chagua katika hivi vitu viwili, upate maisha mazuri duniani kwa muda wa miaka 70 na upate maisha maovu akhirani milele. Kwa akili yako timamu utachagua nini? Kwa akili yako iliyokamilika utachagua nini miaka 60 na 70? Ala, sote tutachagua maisha milele. Kwa hiyo ni sisi tutangulize kurudi nyuma na kutubia na kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Waanibu ila rabbikum waaslimu lahu min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu, nawaombeni tafadhalini, tokeni mkikumbuka haya mambo matano. Chochote ambacho kwamba tunahitajia kukifanya katika maisha yetu tukifanye ikiwa tutaweka picha ya haya mambo matano. Ibrahim ibn al-Adham rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Kitabu Tawabin amekujiwa na kijana. Kijana yule amwambia Sheikh, mimi nimemwasi Allah kwa kila aina ya maasi, na mimi kila nikitaka kutubia nashindwa. Sasa naomba unipatie nasaha ambayo kwamba itanifanya niwe mwepesi wa kuomba msamaha kwa Allah na niwache kumaasi. Ibrahim ibn al-Adham akamwambia, sikia, mimi sikunasii uache kumaasi Allah na kunasii endelea kumaasi Allah, lakini baada ya kutekeleza sharti tano. Hizi sharti tano ukiweza kuzitekeleza, basi muasi Allah wakati wowote, sehemu yoyote, kwa namna yoyote. Kijana yule akasema, nieleze hizo sharti, manake mimi siwezi acha maasi, labda naweza tekeleza hizo sharti nipate ruhusa ya kuendelea kumaasi Allah. Kitu cha kwanza Ibrahim ibn Adham akamwambia, muasi Allah, lakini chunga usimwasi juu ya ardhi yake. Tafuta sehemu nyingine ambayo kwamba si juu ya ardhi ya Allah, umasi Allah tabaraka wa taala. Vipi wewe utakuwa tu ndani ya nyumba ya babako, kijumba tu anaorentisha kila mwezi walipa rent, utamkosea kweli kuwa unaishi ndani ya hiyo nyumba na haulipi chochote? Hauwezi kosea, bali yule babako hata kama akulisha atakwambia unaishi kwangu wewe, lazima unisikilize mimi babako. Je, Allah tabaraka wa taala, sisi tunaishi juu ya ardhi yake. Ardhi hii ana uwezo wa kuitingisha tukakosa utulivu na amani. Ndo Allah sema inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah amezizuia mbingu na ardhi. Ndo maana leo tumetulia sisi, tunajenga, tunalala, Tuko na utulivu, lakini Allah ana uwezo ardhi hii kuifanya kama bahari vile unavyokuwa ndani ya meli na meli inavyopelekwa na bahari, na ardhi hii Allah ana uwezo kuifanya hivyo hivyo. Kijana akasema la, siwezi muasi isipokuwa muasi juu ya ardhi yake. Subhanallah, utakuwaje juu ya ardhi ya Allah kisha muasi Allah? Nipe sharti ya pili. Sharti ya pili anamwambia fanya bidii unapotaka kumasi Allah usiwahi kula riziki aliyokupa Allah. Ni riziki gani ambayo kwamba utakula ikiwa hujapewa na Allah? Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alaihi wasallam, binadamu akipuliziwa roho katika tumbo la mamake anaandikiwa mambo manne: rizquhu wa ajaluhu wa amaluhu wa shaqiyun am sa'id. Yuandikiwa riziki yake, kifo chake, amali yake, ni mwema wa peponi ama ni mwovu wa motoni. Riziki gani utakula ambayo kwamba hujaipata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo itakuwaje wewe tena leo unamsikia mtu yuala vizuri ashibe, kwamba mimi nashiba vizuri kwa sababu nina date jioni. Hivi ushaangalia wale ambao kwamba kwa hospitali wametoa mapaipu hawezi kutafuna na mdomo wao? Wako na mdomo, wako na meno, lakini hawezi tafuna, ni pipe za ingia. Wewe umepata uwezo wa kukata tonge mwenyewe, kutia mdomoni mwenyewe, kutafuna mwenyewe, kumeza mwenyewe, na wasema nala kwa sababu wajiandaa kwenda kufanya maasi. Wenye kuiba yuala apate nguvu aibe, na wenye kufanya uasherati na maovu wala apate nguvu apate akafanya. Subhana malikil quddus. Iko wapi utu na ubinadamu? Leo mtu yoyote akufanyia ihsan, tajiri yoyote akufadhili, akupatie hiki na kile, baadaye akuamrishe jambo lake, utakataa kumtii? Utasema bwana yule ni mfadhili wangu, mimi lolote akiniambia sikatai. Swali la kujiuliza mimi na wewe, ni nani aliyetufadhili zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Ni nani aliyetuneemesha zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Mbona jambo la binadamu mwenzetu kwa sababu ametufadhili tutamtii tumfanyie, lakini jambo la Allah ambao kwamba ametuneemesha kwa neema tunazozijua na tusizozijua tunaona haina haja kumtii, wakati tukimtii ni faida yetu. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya mazuri faida ni kwa nafsi zenu, na mkifanya maovu pia vile vile hasara kwa nafsi zenu. Allah hafaidiki kwa mazuri yetu kama vile hadhuriki kwa maovu yetu. In takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyun hamid. In takfuru fa inna Allaha la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Muasi Allah lakini usile riziki ya Allah, hiyo haiwezekani. Sharti ya nne waambia muasi Allah, lakini tafuta mahali ukimwasi Allah, Allah tabaraka wa taala hata kuona wakati unamwasi yeye. Ni mahali gani utajificha Allah sikuone? Ikiwa Allah yuko juu ya mbingu ya saba, amemwelezea kuhusu mdudu chungu, kwa kusikia maneno ya mdudu chungu, kwa kumuona mdudu chungu, hadi anaelezea kumwambia Mtume Muhammad, wa idh qalat wa qalat namlatun ya ayyatuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Allah tabaraka wa taala alimuona mdudu chungu akamsikiliza, akamsikia vizuri, atashindwa kutuona sisi? Wewe mdudu chungu unaishi naye katika ardhi hii, lakini ukaamua mtafute hapo kwa carpet, waweza malizaji saa zima mtafuta mdudu chungu. Eka sikio lako, je, utamsikia anachokisema? Usikii chochote. Lakini Allah amemuona na amemsikia. Ikiwa sisi tuamini ya kuwa Allah anatuona, ujasiri wa kuendelea kumaasi yeye. Alam ya'lam bi anna Allah yara ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Allah hafichiki na chochote, yutuona vizuri. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi Wa ainu llahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Sisi tunamwasi Allah na tunajua yotuona, na sisi hatumuoni, na bado tunaendelea kumaasi subhana malikil quddus. Na pale tunapofunga milango, tumejifungia chumbani, tunafanya maovu, tujiulize ile oxygen tunayoipata pale tukipumua ni nani ametupa? Jiulize ile energy na ule uzima ambao kwamba umekupelekea mpaka uone ladha ya maasi, ni nani amekupa? Hii ni swala ambayo kwamba hapa tujiulize. Pamoja na kuwa tunamwasi yeye, lakini bado yeye astopishi neema zake kwetu sisi. Wallahi, ingekuwaje hali zetu leo Allah angesema siwaruzuku mpaka munitii? Kuna mtu angeacha kumtii? Leo Allah angesema siwapatie oxygen mpaka mufuate maamrisho yangu, ni nani atakayeenda kinyume? Lakini aliongea ukweli mmoja katika salaf alipokuwa akisoma aya inayosema ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim, ewe binadamu, ni nani aliyokughuri akakufanya muasi Mola wako, Mola ambaye kwamba ni mkarimu, amekuneemesha kwa mambo mengi. Akasema, Mola wangu akiniuliza hili swali nitamjibu, gharratni sitratuka wa rahmatuk, imenighuri mimi stara yako na rehma yako ndio imenidanganya na ikanighuri. Mwasi Allah, lakini chunga Allah sikuone wakati wa muasi. Jambo la mwisho amwambie muasi Allah, lakini siku ile malakul maut atakuja kuchukua roho yako, basi wewe kuwa ni mwenye kumwamrisha kuchelewesha, utubie ndo aje achukue roho yako. Nani weza haya? Hakuna mtu yoyote. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, ikifika time haicheleweshwi muda wowote, hapo hapo unachukuliwa. Lakini mnajua ni msiba gani mkubwa kushinda kifo? Kuna msiba mkubwa mkubwa kushinda kifo. Msiba mkubwa kushinda kifo ni kule nyoyo zetu kufa kwa kumwogopa Mola wetu. Yaani nyoyo zetu zishakufa, hatuna uoga wa kumwogopa Allah, hatuna uoga wa kuogopa adhabu ya Allah, hatuna uoga wa kuogopa chochote. Hii ndo msiba mkubwa hata kushinda kifo. Na haya ndo maisha ndo tunaishi leo. Mtu yuabeba maiti kuleta msikitini, kisha yuagiza Embassy King, yuavuta kama kawaida. Mtu yualeta maiti msikitini, alafu asema tumemwingiza swaliwe, yeye yuko nje yasubiri watu watoe maiti, yeye kana kwamba hafai kuswali yeye. Sasa nyoyo zetu zishakufa kabla sisi kuvishwa kafani. Haya ndo maisha ambayo kwamba tuko nayo. Mwisho kabisa, Ibrahim ibn Adham amwambia yule kijana, endelea kumasi Allah, lakini ikiwa utakuwa na uwezo, siku utahukumiwa kuingia motoni, ukimbie moto na upenye uingie peponi, basi endelea kumasi Allah. Ni nani yaweza haya? Tuketini chini, chochote tunachotaka kufanya tuyakumbukeni haya na tuweke katika uso wetu haya. Biidhnillah itakuwa ni sababu ya Allah kutufanyia wepesi wa kumtii yeye na kutufanyia uzito wa kumaasi yeye Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotustiri kwa maovu mengi tuliokuwa nayo, atusamehe na atumiminie rehema zake na msamaha wake. Na sisi ambao kwamba Allah ametuongoza kwa machache mazuri, atupatie thabati kwa yale machache mazuri tuliokuwa nayo, tudumu nayo. Na wale ambao kwamba tunawaona kwamba wamepotea, ewe Mola wetu, tunakuomba waongoze na wafanye bora zaidi yetu sisi. Bila shaka hilo kwa Allah tabaraka wa taala si zito. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma innaka Hamidum Majid.